Kitu ambacho watu wengi sana kimewatesa katika maisha yao na wamekuwa wakilalamika kwamba kimewaumiza ni kitu kinaitwa silent enemies. Maadui ambao ni watu wa karibu yetu, ni watu ambao hawako mbali na sisi, lakini unajikuta mtu baada ya muda wamefanya kitu ambacho mpaka unajiuliza, hivi kweli huyu mtu angeweza kufanya kitu cha namna hii? Wengine watu wa namna hiyo wametokea kazini kwao, watu ambao waliwaamini sana, wengine ni watu katika mahusiano, wengine kutoka hata katika familia, wengine hata katika maeneo ya shule ambazo wanasoma pia. Wamejikuta watu wamewafanyia vitu ambavyo wana mara mbili mbili kama waamini, wanasema hivi kweli angeweza kufanya kitu cha namna hiyo? Sasa silent enemies wako katika maisha yetu ni watu ambao wana nia mbaya, lakini huwezi kuwajua kama wana nia mbaya kwa sababu nia yao wanaificha na hawaionyeshi kwa haraka haraka. Sasa ili usiwe muhanga, kwa sababu watu wengi wamekuwa ni wahanga kwa maana wamepata tatizo hili na wamejilaumu sana. Kuna vitu vitatu ambavyo unaweza ukavitumia ambavyo ndivyo ningependa kuambia leo ili vikusaidie sana. Kitu cha kwanza kabisa tunasema jifunze kujua intention za watu ambao wanakukaribia kwenye maisha yako. Kila wakati unapomwona mtu anakuja kwako, jaribu kuangalia ana intention gani. Na utajuaje? Mara nyingi watu ambao wanapenda sana taarifa zako kwa haraka haraka sana, watu ambao pengine wana vitu ambavyo unakuwa ni suspicious, tunasema unawahisi kitu fulani, jaribu kila wakati kuwajua intention za watu. Jaribu kujua huyu mtu anataka jambo gani. Lakini jambo la pili tunasema jifunze kuamini watu taratibu. Watu wengi sana wanakurupuka kwenye kuamini watu. Sasa kuna tofauti kati ya kumpenda mtu na kumwamini mtu. Kumpenda mtu ile love tunasema ni feeling, lakini kumwamini mtu trust tunasema ni process. Usiharakie sana kuamini watu. Watu wengi sana wamejuta na kulia kwa watu ambao waliwaamini sana. Tunasema trust unaipata, kumwamini mtu unakupata kwa hatua kwa hatua. Kujifunza kumwamini mtu katika kitu kidogo, kisha unamwamini katika kikubwa, kisha unamwamini katika kikubwa zaidi. Usiwe mtu ambaye kila wakati unamwamini mtu tukirahisi sana, afu baadaye unajikuta amekudhuru kwa sababu ya taarifa ambazo ulimpatia na imani ambayo ulikuwa umempatia. Jambo la tatu na mwisho tunasema usidharau kitu kinaitwa intuition yako. Kuna kitu kinaitwa intuition. Intuition ni ile hali ya kuhisi kitu lakini unakuwa hauna uthibitisho wa moja kwa moja. Kuna watu ambao walihisi kabisa kwamba huyu mtu atanitapeli. Kuna watu walihisi kabisa huyu mtu anachoniambia sio cha kweli. Kuna watu walihisi kabisa taarifa hii nisimpatie huyu mtu, lakini wakadharau ile intuition yao ya ndani, ile sauti ya ndani wakikandamiza, na matokeo yake baadaye wakaja kujilaumu. Kuna watu ambao nimekutana nao wengi sana ambao wanasema nilihisi kabisa, kuna sauti iliniambia usimwamini huyu, kuna sauti iliniambia usiingie kwenye hii biashara, kuna sauti iliniambia usiende huko, lakini akaidharau ile sauti. Matokeo yake nini? Imekuja ikawadhuru sana. Sasa wakati mwingine mtu anapokuwa na uovu, unaweza usiwe na sababu za msingi za kuonyesha kwamba huyu mtu ana kitu fulani, ana nia fulani mbaya. Unaweza usione kwa macho, lakini ndani yako inakwambia kabisa huyu mtu ana kitu fulani ambacho sio sahihi kuhusiana na maisha yako. Kwa hiyo unapoona ile intuition ndani yako, tunasema usidharau, usikandamize. Unapohisi, jaribu kuchukua hatua na kuwa mwangalifu ili usije ukajuta kwenye maisha yako. Sina uhakika wewe katika maisha yako kama kuna namna yote ulishokutana na mtu wa namna hiyo, silent enemy, watu wa karibu yako, lakini ambao baadaye wakaja kugeuka na kufanya kitu ambacho mpaka leo hujakisahau na unajutia katika maisha yako. Pengine utuambie kwa kutuandikia hapo chini kwenye comment, na kisha tutajadiliana namna gani tunaweza tukadili na our silent enemies ambao wako kwenye maisha yetu. See you at the top.